Mawakili wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uhaini na uchochezi, wamelaani vikali kitendo kinachodaiwa kufanywa na baadhi ya askari wa magereza cha kumsukuma na kumdhalilisha mteja wao mara baada ya kesi kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mawakili hao wakiongozwa na wakili Dr. Rugemeleza Nshala wamesema tukio hilo ni kosa la kisheria na ni kinyume cha utu wa binadamu na ni fedheha kwa muhimili wa mahakama. Kitendo cha kumsukuma mteja wetu ambaye ni mlemavu wa kudumu si utu na ni udhalilishaji, bali pia ni kuingilia uhuru wa mahakama. Askari walimsukuma wakiwa wamejifunika nyuso, jambo ambalo halikubaliki kisheria wala kimaadili, amesema Dr. Nshala. Ameongeza kuwa tukio hilo linaashiria kuingiliwa kwa mihimili ya dola na kudhoofisha misingi ya haki nchini. Tunawasilisha barua rasmi kwa majaji wa Mahakama Kuu tukitaka askari wa magereza waliovunja taratibu wawajibishwe. Mahakama ni eneo huru na kila mtu anapaswa kulindwa utu wake na hata akiwa mahabusu, amesisitiza Dr. Nshala. Kwa upande wake, wakili Mpare Mpoki amesema tayari wameomba kikao rasmi na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu wakilenga kujadili namna bora ya kukomesha vitendo vya unyanyasaji dhidi ya watuhumiwa na wafungwa mahakamani. Hakuna kifungu chochote cha sheria kinachoruhusu askari kumdhalilisha mtuhumiwa, zaidi hasa anapokuwa mikononi mwa mahakama. Tunasisitiza kuwa hatua zichukuliwe mara moja, amesisitiza wakili Mpoki.